Sasa hivi lebo ya WCB wanafurahia sana kwa kitendo alichokifanya Alikiba kuanza kuimba zile nyimbo zao. Unajua ni muda fulani umepita, siku kadhaa zimepita baada ya kuona Alikiba akiweza kuplay ngoma za wasanii kutoka pale lebo ya WCB. Lakini kabla sijafika mbali, mpenzi mtazamaji, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe katika video hii ili kuwa wa kwanza kupata update zetu. Ni kwamba Juma Lokole ameweza kufunguka ya moyoni na kuweza kufurahia kitendo alichokifanya Alikiba kuweza kuzima kiki ya Harmonize. Unajua alichokifanya Alikiba ni kwamba alikuwa anacheza ngoma za watu fulani fulani, lakini baadaye sasa zikagongwa ngoma za wasanii wa WCB wote. Kwanza kabisa aliweza kucheza ngoma ya Diamond na baadaye tukaona akaja kucheza ngoma ya Sukari, akaja kuimba nyimbo ya Lava Lava, akaja kuimba nyimbo ya Mbosso, Rayvanny, naona na Harmonize Happy Birthday na vitu kama hivyo. Lakini baada yeye kabla hajaimba nyimbo ya Harmonize ni kwamba alianza na nyimbo za WCB kwanza, akaziimba zote. Sasa alivyoziimba zote zile nyimbo za wasanii wale wote wa WCB, baadaye sasa wakamposti, wakachukua vipande wakaja kumposti. Alafu baadaye kuna kipande ambacho kilikuja kuonekana akiimba nyimbo ya Harmonize Birthday. Kwa hiyo wakaja wakafuta zile video kwa sababu kaona sasa mbona kama wanatufuatilia sisi afu then unakuja kuimba tena nyimbo ya Makonde. Inaonekana kabisa kama walichukia, lakini tayari walishaposti, na hiyo inaonekana kitaalam kabisa kwamba iliweza kuzima kiki zote zilizokuwa zinaendelea hapa mjini. Maanake watu wote walikaa kimya, wakawa wanashangaa kitu gani ambacho kinaendelea, Alikiba anaimba nyimbo ya African Beauty ya Diamond. Sasa Juma Lokole akafunguka na kusema kwamba kitendo alichokifanya Alikiba kwanza kuimba nyimbo ya Diamond, inaonekana kabisa kwamba amekuja kuzima kiki ya Harmonize pamoja na Kajala. Unajua mji ulikuwa umesimama upande mmoja, Harmonize pamoja na Kajala walikuwa wako juu, na kiukweli tunaona watu wengi wanaona mahusiano haya yaliweza kuzima skendo nyingine zote mjini, na wao walikuwa wanazungumza wao tu katika mitandao ya kijamii, na tunaona hata ngoma yake yeye pamoja na Angela ya Harmonize pamoja na Angela All Night, tunaona iliweza kushika namba moja faster kutokana na wao yuko katika trend, vichwa vya habari vinagonga habari kuhusiana na mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize. Kwa hiyo Juma Lokole anasema kwamba baada ya Alikiba kuweza kuimba nyimbo za wasanii wa WCB, kikweli tumefurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba amesaidia sana kuhakikisha kwamba hizi kiki za kijingajinga zinapotelea mbali. Na hii ni kama wanasema kwamba asili ya mkizi furaha ya mvuvi. Maana yake ni kwamba wanapogombana watu wawili inakuwa ni faida kwa mtu mwingine, kwa sababu tunaona katika vita ya kimuziki tunazungumzia Alikiba pamoja na Diamond, ni vita ya muda mrefu sana, na ni giant ambao wamekaa katika game kwa muda mrefu, lakini pia wamekuwa wakishindana hapa na pale, na watu wamekuwa wakishindanisha ni nani bora zaidi ya mwenzake. Lakini hata siku moja tujia kuona Alikiba akiimba ngoma ya Diamond na kusema kwamba kikweli kitu hicho kiweza kuwashangaza watu wengi sana. Kwa hiyo hiyo kwa kesi fulani iliweza kuwapa unafuu lebo ya WCB kuweza kujitutumua, lakini pia kuweza kuamka tena na kuweza kufanya mambo yao mengine, kwa sababu alikuwa haonekani kabisa. Tayari Harmonize tayari ashaweka chini na alikuwa anaendelea na kufanya mambo yake mengine. Kwa hiyo ilitafsiriwa kabisa kwamba ameweza ku win game na kuweza kumsaidia Diamond kuweza kushine again. So ilikuwa ni kama ilikuwa kama ameokoa jahazi kwa Diamond ili kuweza kunyanyuka tena na kuweza kuzungumziwa kama kawaida, kwa sababu Alikiba sio mtu wa mitandao, sio mtu ambaye anapenda skendo kama hawa wengine Harmonize pamoja na Diamond. Lakini pia tunaona kitu alichokifanya Diamond, Juma Lokole amekitafsiri na kusema kwamba anafurahia sana. Kwa hiyo kwa yeye mwenyewe anasema kwamba anafurahi sana na ni kitu kizuri, kwa sababu kiki za kijinga inaonekana kabisa kama zilikuwa zinawakera, kwa sababu tunajua hata biashara zao na nini zilikuwa zimetulia kidogo, kwa sababu anayeongelea ni Harmonize. Kwa hiyo ni mtu anayezungumziwa mjini. Kwa hiyo vitu vingi sana vilikuwa vime collapse. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.